Rais Samia ndiyo amewapa heshima wakina mama wa Kitanzania na ulimwengu kwa ujumla. Kama mnakumbuka kauli ya nyuma, sisi viongozi wa serikali miaka nyuma, wananchi wa kawaida tulikuwa tunawimba wimbo mmoja, mwanamke ukimwezesha anaweza. Si umeelewa? Maana yake usipomwezesha hawezi. Kauli ile imekuja kuifuta Rais Samia kwamba wanawake kumbe hawatakiwi kuwezesha, wanawake wanaweza. Hapa tupo kwenye ukumbi wa Dream, lakini ukiangalia mbele yangu kuna mabati tumeweka uzio pale. Rais Samia anajenga kituo cha afya ambacho hiki kwa Tanzania vya serikali ndio kituo cha kwanza. Kina ghorofa 4 lakini kina lifti. Mama Samia oye! Kwa hiyo nikasema hawa wanaponikaribisha kwenye ukumbi wa Dream wanajua mwanamke mwenzao aliyoyafanya, na pale ni bilioni 5 na milioni 200 amewekeza kwa ajili ya kina mama, watoto na wajawazito. Na pale tutakuwa na wodi za upasuaji, kina mama watajifungulia. Kwa hiyo mimi nakupeni sana, hongereni, hongera kubwa sana. Na hata ukiangalia hii mikopo ya asilimia 10 ya jiji, tunaofeli ni sisi wanaume, sio kina mama. Kwenye marejesho asilimia kubwa ni sisi wanaume, lakini kina mama mpo vizuri sana. Endeleeni na moyo huo huo wa kujituma, lakini moyo huo huo ambao mnaofanya wa kurejesha ile mikopo. Kuonyesha wanawake wanaweza. Bi maana icon yetu sisi ni Rais Samia. Ndio rais wa kwanza Tanzania kwenda kuzungumza na wanawake wa vyama vya upinzani. Piga kelele kwa Mama Samia wake. Na hakwenda kuzungumzia Uchadema, hakwenda kuzungumzia UCCM. Yeye kaingia kama mwanamama, anawaamsha tuchangamkie fursa, tulee familia zetu. Kwa hiyo unaona namna gani kina mama tukiwapa nafasi wanaweza kufanya maajabu makubwa sana. Kwa hiyo nikasema mmepanga siku nzuri na lazima tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo alifanya, na huu ujasiriamali ambao mnaendelea nao, na sisi kama jiji tuko tayari kuwasupport. Kwa fadhila pasipo kuipongeza na kuishukuru foundation yenu. Imeanza muda mfupi, lakini mambo iliyofanya kwenye jamii ni mambo makubwa sana. Na mimi kwenye risala yako nimepokea ombi la kuwatafuta wadau mbalimbali wa kuweza kuhakikisha wanawashika mkono ili taasisi yetu izidi kwenda juu.
Makofi mengi sana kwa Mstahiki Meya Mama Samia. Kiukweli kutoka moyoni, Mheshimiwa, naomba nifikishie salamu hizi. Mwambie mama wanawake tunampenda sana na tupo nyuma yake.
Tumeamua kuja kukutana na wanawake kwenye wilaya zetu. Tusifanye tu kule juu tukitumia pesa nyingi wanawake, hapana. Tunao wanawake wengine hapa. Asilimia kubwa ya wanawake waliokuwa hapa ni wale ambao wanagusa maisha ya watu, wamama ambao wanasapoti maisha ya watu, wamama ambao wanaguswa na watu, wengi wako hapa. Ambia maandalizi haya ndani ya wiki 2, lakini tumewaona zaidi ya wanawake 100. Kwa hiyo tuna imani kama tutafanya kikubwa zaidi kwa mwakani, kukaa na kusherehekea siku ya wanawake duniani kwa wanawake wa Ilala, tukazungumza mafanikio, tukazungumza changamoto na tukazungumza matarajio mengine. Tuna imani Ilala yetu itakwenda mbele, na hata wale ambao wamepata fursa ya mikopo watalipa vizuri, kwa sababu tutawaletea wataalamu wa kuambia nidhamu za fedha ili kusudi wajue thamani ya mkopo wanaopewa na namna ambavyo wanatakiwa waurudishe. Kina mama wee! Na wako watu ambao wanafanya vizuri katika wilaya ya Ilala, vikundi vya wanawake ambavyo vimepewa mikopo vipo vinafanya vizuri sana, na baadhi wachache wako kama wawakilishi ambao leo hii tunakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi utawapa vyeti vya kuwapongeza ili kusudi waweze kufanya zaidi. Na wako wengine ambao ni watoa huduma mmoja mmoja ambao wanajitoa kwenye nafasi zao, wengine ni watu binafsi wanatumia magari yao kusapoti katika huduma za watoto, wanatumia fedha zao binafsi, lakini wako watendaji wa mitaa wanajitoa, wako wenye viti wa mitaa wanajitoa, wako walimu wanajitoa.